Muislamu sio yule mwenye kusema ya kwamba mimi imani yangu ni dhaifu. Sio sifa nzuri hiyo, wala mbele ya Mungu sio sifa nzuri. Muislamu mbele ya Mungu ni yule mwenye imani kali. Kwa binadamu mwenye imani kali hatakikani, lakini mbele ya Mungu mwenye imani kali maana yake anafuata maamrisho ya Mungu, huyo ndo ambaye sifa yake iko juu. Muislamu sio yule ambaye anaongea anasema jamani, mimi imani yangu iko chini. Kwa nini iko chini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa njia zote ya kuweza kuipandisha imani hii kama ulivyoweza kufanya katika mwezi wa Ramadhani. Na hii imani Waislamu haipandishi kwa mtu kucheza kamari wala kusikiza mziki wala kupiga ramli. Imani inapandishwa kwa mtu kumtii Mola wake. Al-iman huwa qaulun bil lisan wa tasdiqun bil qalb wa amalun bil jawarih yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani ni mtu kutamka kwa ulimi wake na ukaisadikisha ndani ya moyo wako yale ambayo unayatamka wewe. Usije ukayatamka mambo ambayo kwenye moyo wako hakuna, kama wanavyofanya wanafiki. Mwenyezi Mungu anawasifu kwa sifa mbaya, anasema yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanayatamka kwa ndimi zao yale ambayo haimo ndani ya nyoyo zao. Kisha yathibitishwe haya ambayo unayazungumza na yale ambayo imo ndani ya moyo wako kwa vitendo vyako, kwa kutumia mwili wako. Imani hii inaongezeka pindipo unapomtii Mola wako. Kila ukimtii Mwenyezi Mungu kwa kuswali swala tano kwa jamaa na kusoma Qur'ani angalau juzu moja kwa siku na kuamka qiyamul layl hata kama ni mara moja kwa wiki na kufunga saumu za sunna, kuwatendea wema wazazi wawili, kuunganisha jamaa, ukaamrisha mema, ukataza maovu, imani yako itapanda mpaka mwisho utahisi imani yangu imefika daraja fulani. Kwenye kifua chako utahisi imani yangu leo imefika daraja fulani. Ndio mtu anaweza akatajiwa mawaidha kama haya, ama akasomewa aya za Qur'ani katika swala za jahria, ama yeye mwenyewe akaisoma Qur'ani akabubujikwa na machozi kwa sababu imani yake iko juu sana.